Lakini pia niwapongeze na nyinyi, lakini pia niwashukuru kwa kuitikia mwito huu wa kuja angalau kupata ABC za mambo ambayo ni ya msingi tunahisi kwenye mpira wetu. Sisi kama CECAFA tumekuwa na taratibu ambayo tumeanza kuianzisha sasa hivi. Tunapokuwa kwenye nchi ambayo tunafanya mashindano, tunataka tuwe na mafunzo mbalimbali ya habari, wataalamu, ma technical director, bajeti zitakaporuhusu natengeneza bajeti, lakini na watu mbalimbali ambao wanahusika na mambo ya mpira, angalau tukutane tuongee mawili machache yanayohusu kuboresha mpira kwenye kanda yetu. Mara nyingi ukiangalia kanda yetu hii inaonekana kama ni kanda ambayo iko chini tofauti na kanda nyingine, labda hatujakuwa na uwakilishi wa kombe la dunia, hatujakuwa na uwakilishi madhubuti kwenye AFCON, lakini pia tunashukuru baada ya CAF kufanya mabadiliko katika michezo yote ambayo inahusu maendeleo kwa maana development, kwamba inachezwa kwa zoni ili kuhakikisha kwamba angalau zoni zinapata nafasi ya kushiriki mashindano yale makubwa ambayo tutakaposhiriki kwa kuchanganya kama vile tunavyofanya AFCON, unaweza kukuta nafasi ni chache zinapatikana kwa zoni ambazo tunaona kwamba ziko chini, lakini hasa zoni yetu ndio ilikuwa zoni ambayo inaonekana kabisa kwamba ilikuwa haipati nafasi hiyo. Lakini AFCON iliyofanyika Egypt kwa mara ya kwanza tulikuwa na timu 4 ambayo tulicheza kwenye mchanganyiko mkubwa tu pamoja na nchi nyingine. Lakini hizi chani ni kama za maendeleo za wachezaji wa ndani pamoja na youth under 20, under 17 na wakina mama tunazicheza kwa zoni ili kuhakikisha kwamba kunakuwa na wawakilishi sehemu yote. Kwa hiyo na sisi tumeamua kwamba basi tutumie nafasi hiyo, lakini pia tuhakikishe kwamba sehemu mbalimbali ambazo tunashiriki pia tunapochanganywa na wengine pia tutokeze vichwa vyetu tuweze kuwa wa kwanza. Kwa hiyo tunakuwa na mashindano yanapofanyika tunaandaa semina hii. Hii ni semina muhimu ambayo nadhani wenyewe kwa kukiri kwamba baadaye au hata kama mtakiri kimoyomoyo kuna mambo mawili matatu mmeyapata. Tunataka mnapotoka hapa mbadili utendaji wenu wa kazi uwe tofauti na mlivyokuwa mnafanya kazi zamani.